Wakiwa na maumivu ya kupoteza mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Tanzania Prison kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro, kocha mkuu Abdelhak Benchikha ameondoka kuelekea Algeria. Abdelhak Benchikha ambaye ni kocha mkuu wa Simba alikuwa kwenye benchi la ufundi Machi 6, 2024 iliposhuhudia ubao wa uwanja wa Jamhuri Morogoro ukisoma Simba 1-2 Tanzania Prisons. Katika mchezo huo mabao ya wajelajela yalifungwa na Samson Mbangula, ilikuwa kila kipindi alitupia bao moja, dakika 45 kipindi cha kwanza na dakika 62 kipindi cha pili, alipowavuruga Simba mwanzo mwisho kwenye mchezo huo. Bao la Simba lilifungwa na Fabrice Ngoma, ilikuwa dakika ya 89 ikiwa imesalia dakika moja pekee mpira kugota mwisho, na ngoma ilikamilika namna hiyo mpaka mwisho. Simba wakaacha pointi tatu mazima wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa Jamhuri Morogoro, mji kasoro bahari. Benchikha anatarajiwa kuondoka Tanzania Machi 7 kuelekea nchini Algeria, ambapo huko atakuwa kwa muda wa siku 5 akiwa kwenye kozi maalum, kwa mujibu wa taarifa kutoka Simba.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.